Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya Watanzania yamekuwa ni mengi sana baada ya Zuchu kuwa amemwahidi Mwijaku kumfunga na kumfanya kuwa fundisho kwa watu wengine ambao wana tabia za kutukana wazazi wa wenzao. Na hii hapa imetokea ni baada ya majibishano makali kati ya Khadija Kopa ambaye ni mamake Zuchu pamoja na Mwijaku, na yoyote Mwijaku alikuwa anatetea issue nzima ya Zuchu asifanye zinaa na Diamond Platnumz bado waweze kuoana ili iwe halali, au sio? Lakini Khadija Kopa akawa amechukia kwa jinsi ambavyo Mwijaku alikuwa anawakilisha ujumbe wake, ambapo Khadija Kopa akamwambia kwamba wewe hukusoma dini, umesoma dini gani wewe inayosema umzalilishe mwanadamu wenzio kwa njia yoyote ile? So Khadija Kopa anaona kama ni uzalilishaji. Mwijaku hakutumia lugha nzuri katika kulielezea hilo kwamba Zuchu alipaswa kuolewa na asifanye zinaa. Sasa Zuchu akaja akamwambia Mwijaku baada ya Mwijaku kuwa amejibishana maneno makali kwelikweli na Khadija Kopa, ambapo anasema kwamba Khadija Kopa alimwambia kwamba ngoja utaona, si umezaa na wewe, Mungu akuweke aisee. Anasema kwamba huyo mtoto wako atakuwa zaidi ya Zuchu. Unaona bwana. Lakini Mwijaku akamwambia kwamba mie mtoto wangu hawezi kuwa kama mtoto wako inshallah. Anasema hawezi kabisa tena. Akaandika pale Kiarabu nadhani na kusema kwamba na siwezi kuchekea uzinzi waziwazi. Anasema na nakupa uhakika inshallah mtoto wangu hawezi kuwa kama wa kwako. So majibishano yalikuwa ni makubwa by the way. Lakini Zuchu akaja akaandika kwamba huyu Nasibu anawauma, utasema sijui nini, nimeshinda, utazani nimeshinda kombe sijui kombe gani, au sijui mnamuonaje, ili hali ni binadamu tu wa kawaida. Anasema kwenu kwani hakuna wazinzi Mwijaku? Anasema hujamaliza kuzungumza nao hao mpaka ukamwongelea mama yangu kwenye presi. Walai, I will use every single pen. I will use every single pen in my account. Anasema kwamba walai nitakutolea mfano. Zungumza kabisa na mabosi wako wanaokuweka, na mimi nitazungumza na huyo unayesema wewe tumfate. Walai nimekuacha mno, ila kwa hili la mama yangu utakuwa fundisho kwa wenzako. Unaona bwana. So hapo unaona Zuchu anasema atatumia kiasi chochote cha pesa kwenye akaunti yake ili mradi kumfundisha adabu Mwijaku. Yakaja akasema sasa hapo anataka kutafuta haki au anataka kununua haki? Maana anataka kutumia pesa. Yakaja akasema ulisikia wapi kuna mwanasheria wa bure? Yakaja akasema imebidi nicheke kwanza. Na hii mass unemployment, mtu aje na shida zake bure. Mwanasheria hata iwe Marekani, Ujerumani, Uingereza, Ufaransa, lazima umpe maokoto. Yakaja akasema matisho ya maandishi tu yana raha yake. Yakaja akasema huyu baba na kiherehere jamani, tusubiri mwanae akue bado, mvua kadhaa. Okay. Yakaja akasema hakuna mtu simuelewi Tanzania kama Mwijaku, atakuwa na homoni za kike sio bure. Kwa sababu kwamba mama anabishana na watu mitandaoni, kwa nini wasichukue mfano kwa mama yake Abby Chams au yeye mwenyewe? Kutukanwa matusi ya kila aina, lakini yupo zake kimya, hana shida kabisa. Anasema kwamba wanadamu ukijifanya kuwajibu ndo wanaongeza sasa. Kwa sababu kwamba shangaa na wewe Khadija Kopa, wewe ulikereka na nini kumjibu Mwijaku? Ungemjibu Mange Kimambi au Gigy Money. Alafu na wewe umemtukana Mpwite, mama mtu mzima, unajiaibisha mitandaoni. Huyu akaja akasema huyu mama yake Abby Chams wewe huwa umuoni mitandaoni mpaka kutukana Paula, hukuona au unatetea ujinga tu. Lakini pia mama yake Zuchu uliwahi kuona wapi akitukanana na mtu mitandaoni? Anasema bwana, hakuna mzazi ambaye anavumilia mwanaye afanyiwe maovu. Hata ungelikuwa ni wewe mama yako aone unasemwa vibaya angefurahi. Yakaja akasema hivyo ukiona mama yake Abby Chams, hivyo kuona mama yake Abby Chams alivyomtusi Paula pamoja na mama yake kuhusu mwanaye hadi akasema yeye na mwanaye ni bikira. Anasema kwamba acheni chuki za kishamba, hakuna mzazi anayependa kuona mwanaye anadhalilika Alafu akakaa kimya. Huyo Mwijaku yeye mambo ya kushauri Bi Khadija kama nani, labda hata umri tu hawafanani. Yakaja akasema Zuchu, wewe mama yako ndo alianza kumjibu Mwijaku. Mama yako ana mdomo mchafu zaidi hata ya Mwijaku. Anasema kwamba umemuogopa Mange Kimambi na Gigy Money umeamua umalizia hasira zako kwa Mwijaku. Kama kweli wewe ni mtafuta haki, anza na Mange Kimambi. Amka dada, kwamba Mange Kimambi amka dada, umuone huyu eti mwingiliwaji wa nyuma. Huyu akaja akasema kwamba mbona hujamshtaki Mange Kimambi? Huyu akaja akasema mimi niko upande wa Zuchu kwa hili, kwa sababu kwamba kwa kosa gani alilolifanya Mwijaku? Yaani kusema ukweli kuwa Zuchu ni mzinzi, waja hamtaki kusikia neno zinaa, mnalipambania mara uterezi sijui nini. Kama hamjaoana ni uzinzi tu, itabaki hivyo. Kwa sababu kwamba mbona Mwijaku alivujisha video za Menina, so yeye pia sio mzinzi. Yeye kaja akasema shida itakuwa pale yuko kizimbani akiambiwa athibitishe huo uzinzi. Nyie anasema hii ni kesi ise. Yeye akaja akasema kwamba Mwijaku yeye hana watoto wa kike, Mwijaku yeye huwa hazini. Yeye akaja akasema kwamba akomeshwe mshenzi sana huyo, kwa sababu kwamba yani Zuhura kutoka na Diamond Platnumz inakuwa kama katoka na Yakaja akasema kwamba hii wiki Zuhura ana gundu, mara dada wa taifa, mara Mwijaku, mara Gigi, yani hana pa kukimbilia. Yakaja akasema Mwijaku Omari Kopa bwana. Yakaja akasema kwamba mama angekaa kimya ingependeza zaidi. Yakaja akasema kwamba ukiwa Arusha okay. Yakaja akasema kwamba miaka inaenda kasi sana, uzuri na yeye na watoto wa kike, tuko hapa tutamkumbusha. Wanamwambia Mwijaku. Weka comment yako hapo chini, sisi tutapitana na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.